Klabu ya KMC FC inajiandaa kufanya usajili wa nguvu kwa kupata wachezaji wapya wenye viwango vya hali ya juu kuelekea msimu ujao wa Ligi Kuu NBC na Kombe la Shirikisho la CRDB Bank. Akizungumza na Mshike Mshike, ofisa habari wa KMC FC Khalid Chukuchuku ameshukuru kwa kumaliza msimu salama na kubaki ligi kuu, hivyo wameanza mchakato wa kuachana na wachezaji ambao wameshamaliza mikataba yao na wanajipanga kwa ajili ya usajili kuelekea msimu ujao.
Namshukuru Mungu, msimu umemalizika salama na kikubwa ni habari nzuri kwa mashabiki wa mpira wa wilaya ya Kinondoni na wadau wa mpira wa Tanzania. Timu ya KMC Football Club rasmi itaendelea kuwepo ligi kuu kwa msimu mwingine tena, na sio tu msimu mwingine tena, kwa misimu mingine mingi ambayo inakuja, kwa sababu ni timu ambayo tuna mikakati mizuri, timu ambayo tunaamini ndani ya kipindi cha miaka 5 ijayo tutakuwa ni moja ya timu yenye ushindani mkubwa. Lakini yote kwa yote, ligi imeisha salama, tunamshukuru Mungu. Sasa tumeanza rasmi kuanza maandalizi kwa ajili ya msimu ujao. Msimu uliopita ulikuwa ni msimu mgumu, kuna panda na kushuka nyingi, lakini tumezichukulia zile kama challenge. Tunakwenda kwenye msimu ujao tukiwa na mipango madhubuti na kuhakikisha tunakwenda vizuri. Tayari tumeshatoa release letter kwa baadhi ya wachezaji ambao tulikuwa nao kwenye timu, lakini wako ambao mikataba yao imeisha, lakini wako wengine ambao tunaona wako kwenye mipango ya mwalimu ajaye. Kwa hiyo kwa namna hiyo sasa ni muda wa sisi pia kwenda katika soko la usajili kutafuta mbadala wa wachezaji. Tumeacha takriban wachezaji 10, si wachezaji wadogo. Kwa hiyo lazima tuende sokoni kutafuta wachezaji ambao aidha wafikie namba ya watu 10 au wawe zaidi au wanaweza wakawa pungufu, lakini tunakwenda kutafuta wachezaji ambao wana quality ambao watakuja ndani ya timu, watasaidiana na wachezaji ambao wako kwenye timu, na mwisho wa siku tunaamini ongezeko lao litakuwa chachu la sisi kwenda kufanya vizuri kwa ajili ya msimu unaokuja. Kwa wachezaji ambao mikataba yao imeisha, mtu kama Wilbol Maseke Changalawe, golikipa wetu ambao tulimsajili kutoka Azam FC, mkataba wake umeisha, lakini pia Laim Shomari, fullback wetu wa kushoto, mchezaji ambaye amekuwa na mchango mkubwa msimu uliopita, alikuwa mchezaji bora chipukizi, lakini pia mkataba wake umeisha, hakuwa na mazungumzo ya ku extend contract. Lakini pia Envision Dante, watu wengi wanamfahamu, amecheza kwa mafanikio makubwa akiwa na Yanga, akiwa Mtibwa, pia kandarasi yake imetamatika. Lakini pia ukiachana na huyo tuna Vincent Aboubakar, baada ya kujoin na sisi kutokea Coastal Union akapata injury ya mguu, baada ya hapo akashindwa kurejea kwenye kile kiwango ambacho sisi kama KMC tulikuwa tunatarajia kutoka kwake. Kwa tumeona kuna haja ya kutafuta mtu ambaye anaweza akaja kuwa active zaidi, lakini pia mtu kama Fred Tangalo amecheza kwa mafanikio msimu wake wa kwanza na wa pili akiwa ndani ya KMC, pia contract yake imeisha. Kwa kuna takriban wachezaji watano, sita, saba ambao mikataba yao imeisha na hatujafikia makubaliano ya kuongeza nao. Labda kama mazungumzo yangekuwa mazuri, labda tungeendelea kuwa nao.
Khalid Chukuchuku, ofisa habari wa Wanakino Boys KMC FC.